Namungo wameachwa mbali sana na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea kwangu mimi hakikunishangaza na nilitegemea matokeo ya aina ile. Na ni testi ya ligi kuu kwa sababu zile ndo timu ambazo Simba atakuwa anakutana nazo kwenye ligi. Ukifuatilia Fountain Gate, ukiwafuatilia Tanzania Prisons, ukiwafuatilia Pamba Jiji, ndo timu ambazo zinaendana sana na Namungo. Kwa hiyo ile ndo testi tu ya ligi, hatuwezi kukataa ukweli. Japo mechi ambazo Simba anaweza kukutana nazo kiushindani, ushindani mkubwa ni mechi kati ya Simba na Yanga, Simba na Azam, Simba na Singida. Na at least JKT hata msimu uliopita alijitahidi.
Sio na Mbeya City pia.
Mbeya City labda wakutana Sokoine huko, lakini na mazingira ni yanakuwa mengi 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 ambayo yanachagiza ugumu wa mechi. Lakini ukisema kiufundi, ubora wa wachezaji, ubora wa kitimu, ni timu chache sana ambazo zinaweza zikaleta upinzani kwa klabu ya Simba. Lakini mara zote anapokutana na hizi timu nyingine, Fountain Gate, Namungo, zinakuwa ni mechi ambazo Simba anakuwa favorite na zinakuwa mechi ambazo Simba anakuwa na nafasi kubwa ya kushinda.
Sawa bwana, kabla tujatia neno tumsikilize kwanza Suleiman Matola ni namna gani aliucheza mchezo wake wa siku ya jana hata kuondoka na ushindi mnono mbele ya timu ya Namungo.
Nashukuru alhamdulillah, pointi tatu kwetu zilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji.
Hebu kabisa. Maana si hamna pressure ya ligi hapa, mnatafuta kocha kwa kutulia, sio mbio mbio. Wakiamua, maana watu wanasema wamchukue wa kuwazima, lakini watafute bwana, acha mambo yao bwana. Bwana, utungane, ukiangalia mechi ya jana na mechi zilizopita za Simba, kuna kitu kimeongezeka?
Yes, kuna kitu kimeongezeka tena kikubwa. Ukiangalia Simba, tuchukue Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu, kwa sababu mechi zote mbili za ligi kuu amesimama Matola. Ukimtazama Simba wa msimu huu amekuwa bora sana kwenye set pieces. Yaani Simba unapomtazama kwenye set pieces ni kama Arsenal vile, ukiwa unawatazama kwenye set pieces namna ambavyo wanazitumia. Ukiangalia magoli 6 ya Simba ambao wamefunga mpaka hivi sasa, wana takriban magoli 4 ambayo wamewafunga kwa mipira iliyokufa. Ukirejea goli la kwanza ambayo ilikuwa ni kona ya Jean Charles Ahoua, kafunga goli Rushine. Ukirejea mchezo wa jana pia goli la kwanza ambalo amefungwa Chamo ni mpira wa kutengwa. Goli la pili limefungwa kwa mpira wa kutengwa pia, lilikuwa la alitoa assist Neo Maema akafunga kwa kichwa Rushine tena
Neo Maema alifunga kwa mguu.
kwa mguu, yes, akafunga Rushine. Lakini ukija kurejea tena kwenye mpira, kwenye goli ambalo Mpanzu alitengeneza lilikuwa ni kona, ilipigwa kona fupi, wakaanza Mpanzu akajaribu kupunguza wa kwanza, wa pili akaingiza mpira ndani, assist, goli likafungwa. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira ukija kutizama unamwona Simba amekuwa bora kwenye hilo eneo, na nafikiri amekuwa bora kwenye hilo eneo ni kutokana pia na msimu uliopita namna ambavyo ilikuwa ngumu kutengeneza nafasi kwenye open play. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukapata goli kwa njia ya pili. Lakini jana na mchezo wa juzi kuna vitu vingine ambavyo vimeongezeka nje na hilo eneo. Ukiachana na mipira iliyokufa ambayo Simba wamepata magoli zaidi. Jana nimeona pia na mchezo uliopita wa kimataifa pia Morris Abraham alikuwa anatoa darasa kidogo kwa Jean Charles Ahoua namna ambavyo nambari 10 anaweza akaoperate.
Yes.
Unaweza usiwe bora kwa namna ambavyo Jean amecheza, kwa maana ya kwamba kutengeneza magoli moja kwa moja na kufunga moja kwa moja, lakini namna ambavyo nambari 10 anaoperate, Morris Abraham jana ametoa hilo darasa kwenye dakika zote alizocheza. Kwa nini? Morris alikuwa ana uwezo wa kuisogeza timu kwenye kila maeneo ambayo timu inatakiwa kucheza. Timu inaweza ikawa upande wa kulia, akaona gap upande wa kushoto, akadrive, akahamisha mpira upande wa pili, timu ikaflow na ikatafuta lango.
Akawahamisha.
Alikuwa anaona nafasi za kucheza, akachukua mpira, akakokota, akasogea kwa kasi kabisa na utulivu wa hali ya juu. Anapunguza mtu wa kwanza, anampunguza mtu wa pili. Na advantage ni kwamba kwenye kupunguza mtu, watu wawe wanajua ukipunguza mtu ina maana unapunguza wale watu ambao wanatakiwa kukaba kwenye maeneo, kwa maana ya mtu pinzani kwenda kukaba kwenye maeneo unampunguza, na kwenye kumpunguza unakuwa unamsababishia mpinzani wako kuto kukaa kwenye maeneo ambayo mpira unaweza kupita na kufikiria kuja kukukaba wewe ambaye upo na mpira. Ina maana unatoa option Kwa wenzako kukaa kwenye maeneo sahihi, unatoa option pia wewe kucheza mpira kwenye zile space ama njia ambazo mpira unatakiwa kupita, kwa sababu huyo mtu hatofikiria njia ya mpira kupita, ila anakufikiria wewe kwa sababu amekuona unapunguza raia moja moja kulifuata lango lenu.
Kabisa.
Hiyo ndiyo namna ambavyo nambari 10 anatakiwa kuoperate. Lakini shida kwa Morris kwenye mchezo wa jana ilikuwa ni kwenye final touch zake. Pale ndipo awali alikuwa anachekelea. Yaani unafanya vitu vyote hivyo lakini final yako ni nini? Pasi zake alikuwa anapiga nyingi, ni either zinaishia njiani, nadhani kwa confidence ama fitness, ama alikuwa anapiga pasi zinakuwa yani pasi hazimfikii mlengwa. Yule mtu ambaye yupo kukabana na yule mtu ambaye alikuwa anatarajiwa kupeleka pasi anakuwa na urahisi wa kuichukua pasi tofauti na mlengwa wako. Yaani mfano alikuwa anapunguza nafasi vizuri, lakini kumchungulia Mukwala amekaa eneo gani, akipiga pasi mtu ambaye anamkaba Mukwala alikuwa na uwezo mzuri wa kukaba pasi ambayo imepigwa kuliko Mukwala kuipokea pasi ambayo imetoka kwa Morris.
Yes.
Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo nadhani akiyaboresha inawezekana akatengeneza nafasi nzuri sana. Kuna chance moja alipunguza mabeki wawili, akamwangalia Mukwala amekaa eneo gani, akapiga pinpoint eneo la katikati kati ya Mukwala na alipokuwepo na upande wa pili ambako alikuwepo Morris, alikuwepo bwana mdogo beki wa kushoto wa Simba, lakini pasi ile ikaenda ikablokiwa, watu wakarudi ndani. Ilikuwa moja ya pasi nzuri sana. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo akiyaboresha nadhani pia Ahoua akiingia atakuwa anafikiria. Na nadhani watu waliona first half na zile dakika kama 20 za kwanza ambazo Simba walicheza kwenye kipindi cha pili, namna ambavyo timu ilikuwa ina flow, namna ambavyo Namungo walikuwa wanahangaika kukaba mipira na namna ambavyo eneo lile la juu lilikuwa bize. Ukimtazama yeye, ukimtazama Mukwala, I mean ukimtazama Mutale, namna ambavyo alikuwa anagongeana pasi, namna ambavyo alikuwa anasogea eneo la mwisho, unaona kabisa kuna kitu fulani kwenye flow kinaanza kuja na watu wanasogea. Bahati mbaya tu Mpanzu hakuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo kuna pasi ambazo walikuwa wanagongeana watu watatu zinashindwa kumkuta yeye na anashindwa kufanya vizuri. Lakini alivyoingia Jean Charles Ahoua, kuna kitu kilipungua tena kwenye eneo la juu. Kupigiana pasi zile zilipungua.
Za haraka haraka zile.
Yes, uwezo wa kusogea kwenye timu kwenye eneo la juu ulipungua, na hata ukiangalia goli ambalo amefunga Mwalimu lilikuwa ni goli ambalo kwa hiyo ni tofauti na mwanzo ambapo walikuwa wanasogeza timu viungo, wanafika mpaka kwenye boksi, wanatengeneza nafasi, lakini final pasi zao za mwisho, hata Mutale pia pasi ya mwisho ile kumaliza sasa hii hapa ni ya kwenda kumaliza shambulizi, bado zilikuwa hazina madhara makubwa, na ndio maana Mukwala alikuwa ni mtu wa kuzurura, atakuja eneo hili, ataenda eneo hili, alikuwa hana kazi nyingi kwa sababu bado alikuwa hapati mipira ya mwisho.
Limeanzia mbali.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimeona vitu viwili ambavyo vimeongezeka. Set pieces kwenye upande wa Simba, namna ambavyo watu wanaweza wakatumia maeneo, na unaona Neo Maema anaweza kupiga, Jean Charles hakuwepo lakini miongoni mwa wapiga set pieces wazuri. Mutale pia amepiga kona, amefanikiwa, ameingiza ndani na imetokea goli. Alikosa pia, nadhani Neo Maema alitanguliza pasi moja ikashindikana, na yeye pia alikosa pasi ambayo ilikuwa imepigwa na Morris. Amefika mpaka kwenye boksi akatisha kama anataka kuwapigia wenzake pasi, akapiga kwa mguu wa kulia ambaye ni dhaifu kwake, mpira ukapaa, kana naomba ile kona sijui nini, lakini mpira ulikuwa kweli amepiga mpira juu.
Okay.
Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo nimeona yamekuwa bora sana, na imani kama kocha atakuja mapema, basi akishirikiana Matola inawezekana akatoa combination nyingine bora zaidi ambayo Simba wanaweza wakaelekea nayo kwenye huu msimu.
Ahoua ni kuna namna fulani anashindwa kuendana na kasi ya wenzake pale mbele,
Inawezekana anaenda nayo, lakini Mishale namuona ni kama mchezaji mchoyo, kwa sababu ukiangalia kuna maeneo ambayo huwa yanatakiwa kutolewa pasi, yeye huwa analazimisha kupiga, na ni kwa sababu ana ujasiri wa kwamba msimu uliopita nimefunga magoli kadhaa, kwa hiyo bado nina uwezo wa kufunga. Hata ukiangalia kwa nambari 10 wengi duniani, wengi kazi yao ya kwanza ni kutoa assist, ya pili ni kufunga. Lakini ukimkuta nambari 10 ambaye tayari confidence imeshamjaa, anaona mimi naweza kuscore. Hata De Bruyne, unamwona De Bruyne ni mtu ambaye anaweza kufunga sana, lakini ukimwangalia mara nyingi sana De Bruyne ni mtu wa kutoa pasi. Mpaka amepiga ni either yupo kwenye nje ya boxi, na ndio maana unakuta magoli ya De Bruyne mengi yalikuwa ni mabomba.
ya kutungua yani.
Anatungua anapiga bomba kweli kweli akiwa mbali, lakini ukiona yupo kwenye eneo sahihi mara nyingi sana option ya kwanza anaangalia kina Haaland wamekaa wapi. Kipindi kile Julian Alvarez yupo kwenye kikosi, alikuwa anamwangalia amekaa wapi. Hata kuna muda anampa mpira hadi Foden, anajua ni mtu ambaye anaweza akafunga kwenye maeneo. Hiyo ndio first ya, yani jukumu la kwanza la kiungo nambari 10 ni kutengeneza nafasi. Lakini Jean Charles mtu anaweza akasema, unaweza tukasema labda hana kasi hana nini, lakini hata Chama alikuwa hana kasi, lakini bado alikuwa na uwezo wa kutoa nafasi kwa wachezaji wenzie. Yaani tunasema kwenye mpira, wewe ukiwa unakimbia na mpira, mpira hauwezi kuwa na kasi hata kama wewe una kasi. Yaani hata tukimchukua Mpanzu akiwa anakaa sana na mpira, bado tutasema timu haina kasi kwa sababu unakaa sana na mpira. Ukikaa na mpira unatoa option ya walinzi kuehe haraka kwenye maeneo kwa sababu wewe upo na mpira una dribble.
Kurudi kujipanga.
Lakini ukiwa ni mtu wa kutoa pass, nakumbuka Fabrice Ngoma alikuwa ni miongoni mwa watu kasi ndogo sana, lakini Ngoma alikuwa na uwezo wa kutoka kwenye eneo la duara kabisa lile la katikati akapiga pinpoint kwenye maeneo ambayo wachezaji walikuwa wanakimbia. Bado tukaiona Simba ina kasi licha ya kwamba ina viungo ambao wapo slow. Ina maana pasi yako wewe ndio itadetermine uharaka ama yes, kwenye transition ndo kitu ambacho Jean anatakiwa ukiboresha, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kwenye kupiga pinpoint.
Kasi ya timu.
Yaani kama una uwezo wa kufunga goli kwa mpira uliokufa, it means una uwezo pia wa kupiga pasi kwa wenzio ya haraka na ikafika, kwa sababu we ni mtu mwenye target. Kama unaweza ukapiga target mtu ukatoa assist ya kona, ukafunga mpira uliokufa kwenye mazingira ambayo timu imetengeneza ukuta, ina maana we ni mzuri sana wa kuchungulia jicho. Sasa Ahoua, kitu ambacho kinamnyima nafasi sana ni mtu binafsi, anapenda sana kukaa na mpira kwenye mazingira ambayo ana uwezo wa kupoteza mpira, kwa sababu sio mtu wa chenga sana, lakini pia anakaa na mpira kwenye mazingira ambayo alitakiwa kutoa pasi. Yaani mpaka amekupa pasi ni pale ameona hapa sasa kutoboa imeshindikana kabisa, ndo anasakizia mtu, oya chukua pasi, lawama zibakie kwako. Lakini angekuwa ni mtu wa kutoa mpira haraka haraka kwenye kasi, ninaamini kwa uwezo wake huo wa kutoa assist bado angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa kwenye mazingira ya tofauti na sasa hivi ambavyo wanazungumzwa.
Sawa, yapo mengi ya kuyajadili na ndio kwanza tumeianza safari. Ukiangalia Namungo kimchezo ilivyoingia siku ya jana, kuna namna ambayo ulikuwa unaona kabisa Namungo wameingia na nia hii kiufundi, timu inavyocheza, ilivyokuwa ikicheza. Kwa sababu kuna mechi kwa mfano ile ya Mashujaa alicheza na Singida, ulikuwa unaona sasa hii timu imekuja kuzuia. Ile mechi ya angalia mechi ya JKT, kuna muda wanapishana, kuna muda mtu analinda, kuna muda anapishana, kuna muda Mgunda alikuwa ameingia na mkakati gani kwa kabili Simba?
Naye aliingia na mkakati wa kuzuia kwa namna ambavyo aliweka timu yake. Kwa mabeki alikuwepo Daniel Amo pamoja na Hussein Kazi, lakini kulikuwa na fullback wa kulia Faria Ondongo. Fullback wa kushoto alikuwepo Ali Machupa. Sasa ukifuatilia namna ambavyo Namungo wakiwa hawana mpira, unamuona Jacob Masawe anarudi katika upande wa beki wa kulia, alafu Faria Ondongo anaingia katikati kuongeza namba ya mabeki na inakuwa na walinzi wakati watatu, alafu Jacob Masawe ana act kama right back, alafu Abdalla Mfuko, Abdul Karim Kiswanya pamoja na Geoffrey Luzendaze walikuwepo katika eneo la kiungo. Manake kwenye safu ya ushambuliaji alikuwepo alianza Hasani Kabunda pamoja na Makambo, lakini baadaye Makambo alivyopata majeraha mwanzoni tu mwa kipindi cha kwanza akaingia Fabrice Ngoi wa Ngoi. Mwalimu alikuwa anataka kwenye kuzuia wafanikiwe kuzuia Simba kuanzia pembeni, Shomari Kapombe na Anthony Mligo wazuie, lakini wazuie mipira ambayo itapigwa kwenye half spaces ambayo Morris Abraham amekuwa bora sana kupiga mipira aina ile, lakini hata Joshua Budo Mutale kama uliona jana namna ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa anapita sana katika maeneo yale ya katikati ya walinzi wawili, mlinzi wa kati na mlinzi wa kulia au wa kushoto, lile eneo ndo half space. Sasa Budo alikuwa anajaribu kupitisha mipira au yeye mwenyewe kupita pale. Kwa kuwepo kwa walinzi wakati watatu ilikuwa inafanya majaribio mengi ya Simba kupita kwenye half spaces yasifanikiwe. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mwalimu alikuja na mkakati wa kuwazuia Simba. Changamoto yake ni kwamba ukija na mkakati wa kuzuia, manake wewe unacheza zaidi kwenye eneo lako. Unapocheza zaidi kwenye eneo lako, wewe unakuwa unashambuliwa sana. Na ndio maana mabao mawili ambayo Simba wameyapata, bao la mpira wa kona, manake Simba walikuwa wanashambulia Namungo akatoa, ndo ikapatikana kona, wanakuja wanafunga bao la pili ambalo anafunga Rushine, inatokana na mpira wa faulo ambao unapigwa na Neo Maema, nao ni kutokana na faulo ambao wamecheza Namungo. Kwa hiyo utagundua kwamba approach ambao walikuja nayo ya kuamua kuzuia sana na kufanya mashambulizi ya kushtukiza ni kitu ambacho kimepelekea wapate matokeo ya aina ile.
Kwa hiyo ingetakiwa waingieje kama sio kwa mtindo huo? Maana angeamua kupishana, sio kwamba angekunywa nyingi zaidi.
Angeamua kupishana ndo angekunywa nyingi zaidi. Matokeo ya aina ile, bao tatu na ambazo wameruhusu, kama wangetokea kupishana maana yake wangekuwa wanafanya Simba ifanikiwe kupita pembeni, lakini pia kupitisha pasi zile penetration pass kwenye half spaces, kitu ambacho kingekuwa na athari zaidi. Lakini mimi naamini approach ambayo walikuja nayo ilikuwa ni approach nzuri. Ni vile tu wachezaji wa Namungo sio wachezaji bora kulingana ukiwalinganisha na wachezaji wa klabu ya Simba. Kiswanya alikuwa katika kiwango kizuri, lakini Fabrice Ngoi wa Ngoi, angalia namna ambavyo alikuwa akipata mpira, unamkuta sometimes yuko pembeni, ana uwezo wa kuhold mpira, lakini nani ambaye anasogea karibu yake ili aweze kumpa pasi wacheze tena, kitu ambacho kilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi naamini approach ambayo mwalimu alikuja nayo ilikuwa ni approach nzuri. Changamoto tu ni ule ubora wa wachezaji ndio ambao unakwenda kuwaangusha zaidi Namungo.
Aha, utaka kusema kitu Lutenga ambavyo Namungo ameingia?
Kabla mimi sijazungumzia kwenye dakika 90, kuna jambo nilikuwa nalitazama kwa viongozi wa Namungo. Sijajua watu huwa wanafikiria nini, lakini Namungo huyu aliwahi kutupa testi kwenye michuano ya kimataifa, si ndio? Lakini msimu huu ukimwangalia Namungo alivyokuja ligi kuu, yani unapata mpaka ugumu wa kumlaumu Mgunda, kwa sababu Mgunda amefundisha Coastal, amefundisha Simba kwenye mazingira ambayo alikuwa Simba alikuwa na timu bora na alikuwa anafanya vizuri. Mpaka kwenye michuano ya kimataifa alienda na mpira wake ulikuwa unaonekana. Leo yupo Namungo. Namungo ambayo golini kuna Jonathan Nahimana, mchezaji ambaye hata ukimwangalia sio zambi, na naomba radhi kama nitakuwa nimetumia neno gumu, lakini ukimwangalia Nahimana, yani mpaka ana kitambi akisimama golini, mpaka ana kitambi, yani kuruka kwake haruki kuanzia aliposimama mpaka kwenye upande wa pili wa goli, anaruka anaishia, yani kuna eneo anaishia, unaona kabisa huu mwili unagoma kutanuka.
Kajivuta hapa ndio mwisho.
Yes, unagoma kutanuka kwenda. Lile goli amefunga Selemani Mwalimu ni goli ambalo sawa, inawezekana hata angedaka labda golikipa bora asingeufikia mpira, lakini ungeona jitihada za golikipa kujinyosha mbavu, kutanua mbavu mpaka anafika eneo unaona labda ameuchubua mpira kidogo au amefanya nini. Lakini ukimwangalia jamani, kama amepiga mpira unalala tu hivi. Nenda kamwangalie Daniel Amoah, ametoka Azam akiwa ni mtu mwenye ni injury prone. Yani ni mchezaji ambaye mechi moja hata Namungo wenyewe amecheza mechi ya kirafiki aliumia, lakini sasa hivi anacheza pale.
Mtu wa majeraha mara kwa mara.
Heritier Makambo ukimchukua miaka 31, ametoka Tabora. Kwenye kikosi cha Tabora alikuwa anaweza akacheza dakika 5 akatoka, akacheza dakika 30 akatoka. Nakumbuka kuna mechi wakati wanaenda kucheza mechi ya Simba kipindi kile, walikuwa yeye pamoja na yule Yakuba Sonye, wana michezo takriban 4 hawapo uwanjani, hawachezi kwa sababu ya injury. Namungo imeenda kumchukua imemweka pale. Bado kwenye kikosi chako una wachezaji wa kongwe ambao huwezi kuwategemea, akina Mfuko, akina Masawe wapo kwenye kikosi chako. Timu kama hiyo Peter, mna uwanja bora kama ule pale, watu wamewekeza kwenye ule uwanja. Uwanja wa nini ule kama hamna wachezaji wazuri? Uwanja kama ule pelekeni kwa kwenye timu kama timu zenye wachezaji wazuri kama nyewe mnaona mmeshindwa kuwekeza. Yaani timu kama ile tulikuwa tunaitarajia tuione kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu imetuonyesha hiyo ladha. Lakini leo ligi inaanza, ina wachezaji wapo injury. Yaani mchezo wa kwanza mtu amecheza mchezo mmoja, mchezo wa pili mtu anaumia dakika ya 5. Alafu unategemea timu ije ifanye vizuri. Kivipi? Watu wanawezaje kufanya vizuri? Kwa hiyo kuna nyakati ambazo pia hawa viongozi wetu ndio ambao wanasababisha sisi tuje tushindwe kuzungumza Vizuri tuje tukazungumzia walimu kwenye mazingira ambayo unaamini mwalimu ana kitu ambacho anakiweka lakini inashindikana. Jana kocha kuna muda mpaka alikuwa na zila, ulikuwa kama kuna muda kamera zinamuonyesha yani yeye anasusa, yani anaona mbona hawa jamani hicho waelekeza, mbona hakuna wanachokifanya.
Kama anasusa sasa ni
Ukiangalia kwa kiasi kikubwa wana mdogo ametoka kumuelezea hapa, alikuwa na play part kubwa kwenye eneo la katikati. Jacob Masawe anaonekana muda ambao ana mpira tu ni mtu ambaye alikuwa anashindwa kuendana na kasi ya kina Mutale. Kina Mutale wanagonga pasi wanasogea, kasi ya hatari kweli kweli. Humuoni Semfuko, kazi alikuwa anahangaika, anashuka tackling nyingi. Angalia anayecheza naye kwenye eneo la kati alikuwa anafanya shughuli gani? Ngoma ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna nyakati ambayo tunamlaumu Mgunda kwa kile ambacho alikidisplay, tunawalaumu Namungo kwamba ni timu ambayo inashindwa kuonyesha ushindani dhidi ya Simba, lakini tumetazama pia sajili ambazo Namungo wamezifanya kwenye kikosi chao, unaona kabisa hawa hakuna kitu ambacho wamekifanya. Yaani sasa hivi JKT anatumia wachezaji wa ndani tu, lakini quality ya kile ambacho JKT anakitoa kwenye ligi mpaka unajiuliza huyu, yes, unajiuliza hawa kina Namungo wanashindwa wapi?
Yaani ile game test hiyo umeiona.
Yaani unashindwa kumtafuta golikipa mzawa ambaye anaweza akaja kuplay akashindana na Nahima na akachukua nafasi yake pale kwenye eneo la goalkeeping. Ni kitu ambacho unakiona ni cha ajabu. Kuna magolikipa wengi championship vijana ambao wanaonyesha uwezo mkubwa na wana uwezo wa kucheza. Kwa nini inashindikana kuwachukua wale wachezaji na wakaja kucheza? Though mtu ataniambia kwamba Alisalimu yupo ameshindwa kumuonyesha uwezo sijui nini na nini, kuja kucheza kwenye yale maeneo ambao wanacheza. Mlikuwa wapi kusajili wachezaji kama hao akina Alisalimu, akina Abdul Msheli, akina nani hao ambao wanatoka kwenye hizi vilabu wanaenda kwenye timu nyingine? Juzi tumemwona Beno Kakolanya akaonyesha uwezo, japokuwa kuna mechi huwa zinamshinda, lakini still tusajili wachezaji ambao kila siku mimi huwa nazungumza. Unapomtoa mchezaji kwenye timu za Simba na Yanga, angalia mchezaji ambaye bado ana kiu ya kuweza kutafuta kile ambacho anakifanya. Kuna wachezaji wanatoka kule Simba na Yanga wanakuja huku, ameshamaliza kila kitu, mpira kwake umeisha. Lakini still kuna wachezaji ambao wanatoka Simba na Yanga wanakuja huku chini, bado unamuona huyu achana yeye, kuna akili yake tu ile bado ina kitu ambao anakuja kukitafuta na anafanya kitu cha ziada, na unamuona yes huyu atafanya kitu cha ziada na bado timu inaendelea kuflow.
Kuna kitu anaweza kuendelea kuofa.
Kwa hiyo kwangu mimi kwa jana Namungo nashindwa kumlaumu Mgunda kwa sababu bado sijaona ladha ya wachezaji ambao wanaweza kushindana ligi kuu, sio kwa Simba. Namungo huyu atakuja kucheza na timu ambazo zipo kwenye madaraja yake na bado watu watakuja kupigwa vizuri tu kwenye uwanja wao wa pale pale nyumbani Majaliwa Stadium.
Pia ukiangalia kwa kipindi cha pili, Namungo aliingia